Mnisikilize. Hiki ni kiwanja mnafanya biashara. Pale nimekuta kuna risiti watu wanaingia kwa kulipa. Kwa hiyo nimeelekeza viwanja kama hivi vyote. Hiki kiwanja nimeambiwa leo kina ekari 67. Hiki lazima kipimwe ndani ya eneo la Uyole, kipewe hati na kilipiwe kodi ya mwaka. Hiki. Viwanja vyote vinavyofanya maonyesho ya kibiashara kama haya lazima vipimwe kama ilivyo Sabasaba ya Dar es Salaam na vilipiwe kodi ya pango la ardhi. Kwa hiyo kamishna, unanisikia hapa, kiwanja hiki lazima kipimwe, sio uzio ule. Kipimwe, wapewe hati ya hawa watu wa Uyole, lakini walipe kodi. Kwa sababu pale tumeingia kwa pesa, wengine wameingia kwa pesa. Hamwezi kukusanya pesa halafu nyinyi hamtoi kodi. Mnajifanya mnatoa huduma. Ndani ya Uyole kuna maeneo mnalipa, mnatoza pesa na mambo mengine mnafundishia. Yale mnayofundishia bure tutawaachia, lakini mnayotoza pesa lazima myapime, mlipe kodi ya ardhi. Moja, uwanja huu. Kamishna wangu amenisikia, utatoa hati na kila mwaka walipe. Hawa hawa washirika na wadau wa uwanja huu watalipa kodi ya ardhi. Kwa hiyo tunataka serikali ikusanye kodi katika ardhi yote inayotumika kibiashara. Moja ya viwanja vyote vya maonyesho ya biashara ni viwanja vya biashara. Lazima vipimwe, na kama halmashauri mnavyo viwanja kama hivi, pimeni, mchukue hati, mlipe kodi ya ardhi. Kiwanja hiki kilipiwe kodi, Sabasaba wanalipa kodi kule Dar es Salaam. Na nyinyi lazima muanze kulipa kodi katika viwanja vyote hivi. Kwanza mpate hadhi, tuvihifadhi kisheria ili watu wote hata wa kizazi kijacho wajue kwamba hili ni eneo linalotumika kwa ajili ya maonyesho ya kilimo na mifugo. Lakini baada ya hapo mlipie kodi